Naibu Katibu Mkuu Uwekezaji, Viwanda na Biashara anayeshughulikia viwanda na biashara Dr. Hashil Abdallah ameeleza namna ambavyo serikali ya Tanzania imetengeneza mazingira mazuri ya biashara ikiwa ni moja ya njia itakayosaidia kuvutia wawekezaji. Akizungumza na waandishi wa habari katika maonyesho ya Swahili International Tourism Expo, akimwakilisha Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, amesema kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetengeneza mazingira mazuri ya biashara na hii itasaidia kuvutia wawekezaji wengi hasa katika sekta ya utalii, huku ikimaanisha kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya sekta ya utalii na uwekezaji, viwanda na biashara.
Abdalla ni naibu katibu mkuu viwanda na biashara kwenye Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mahususi kabisa leo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwenye hili tukio adhimu ambalo limekutanisha hili tamasha la watalii kwenye nchi yetu Tanzania pamoja na utalii kwa ujumla wake. Lakini sasa hivi tumetoka kufungua hii Business Forum. Ndani ya Business Forum tumeweza kuzungumza mambo mengi, lakini moja kubwa ni kuwafahamisha wanajamii wa Tanzania na wawekezaji kwa ujumla ni kwa jinsi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kuboresha mazingira ya biashara na imeweza kuweka mazingira wezeshi na rahisi kwa ufanyaji biashara na uanzishaji wa biashara. Kwa hakika hizi sekta mbili, sekta ya utalii na sekta ya biashara, ni sekta pacha, ni sekta zinazotegemeana. Watalii wakiingia nchini mwetu wanahitaji huduma mbalimbali zikiwemo huduma za chakula, huduma za usafiri, huduma za malazi na nyingi nyinginezo. Kwa hiyo tukiweza kuimarisha wafanyabiashara wetu kwenye utoaji wa huduma hizo, tukiweza kuwezesha wawekezaji wetu kwenye huduma hizo, manake nini? Makazi bora ya watalii yatakuwepo, huduma za chakula nzuri zitakuwepo, hoteli zitakuwepo kwa viwango vile ambavyo vinahitajika. Na hapa ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutufungulia nchi yetu, sio tu kwenye sekta ya utalii na uwekezaji, bali kwenye sekta zote za kiuchumi. Na leo mmeshuhudia waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais amepata tuzo ambayo imemfanya na kumuonyesha na kumrecognize kama tour guide namba moja kwa nchi yetu ya Tanzania kwa mwaka huu. Manake nini? Amejitolea kuisaidia nchi yetu, amejitolea kutuongoza Watanzania kwenda kufikia nchi ya uchumi wa viwanda, na hili ni pekee na ni pongezi pekee kwa Mheshimiwa Rais.
Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.